Sasa itakuwa imetosha kuwa national school, na tutapanga mambo yake vile itasonga mbele. Na huyu Migos Ogamba sasa, bibi yako sasa hayuko hatarini. Hao watu sasa unaweza kuendelea kukaa na mama. Nasikia walikuwa wametuwekea vitisho ya kwamba usipofanya maneno watakujia mama, si ndio? Lakini nashukuru sana huyu PS Ogamba atafanya kazi na mimi, na nimekubaliana ya kwamba hii madarasa hii milioni 40 ya kujenga madarasa hapa, rafiki yangu number 1 ni deputy president, tutapanga na yeye. Sasa unaona tumeweka maneno hapa, lazima tujenge na tutatafuta marafiki wengine tujenge hiyo in the next 4 months tumalize, alafu hiyo kazi tuendelee. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Meru na watu wa hapa Meru County, nimefurahi kufika hapa na nimesema mambo yanayohusu shule hii, lakini vile vile nyinyi mnajua ya kwamba sisi tuko na program ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, na mimi niliwahakikishia na nasema hapa mbele yenu bila ya kusita ya kwamba katika mipango yetu ya maendeleo ya taifa la Kenya, Meru iko katikati ya hiyo mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ile maendeleo tumeweka hapa Meru, pesa ya serikali tumeweka hapa Meru, ni pesa ambayo itabadilisha hii Meru. Muliniambia ya kwamba turekebishe mambo ya elimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya elimu tumerekebisha, tumeajiri walimu, tumeweka madarasa, tunazidi na kusonga mbele mpaka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, na hakuna mtoto wa Kenya atazuiwa, na hakuna mtoto wa Kenya atawachwa nyuma. Na mimi nawauliza wale wote ambao wanafanya kazi na sisi katika serikali, kila chief, assistant chief na mzee wa mitaa, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tumeweka pesa sasa kwa budget ya kulipia stipend ya mzee wa mitaa, yule mzee wa mitaa pale. Sasa atakuwa na pesa kidogo kwa mfuko. Na kazi yenu ni kuhakikisha kwamba miradi yote ya serikali inashughulikiwa, watoto wetu wote wanasoma. Itakuwa ni makosa makubwa kwa chief ama assistant chief kama kutapatikana mtoto katika ward yako ama kata yako ama mahali unafanya kama mzee wa mitaa ati hajaenda shuleni. Kila mtoto apate nafasi ya kusoma, kwa sababu hivyo ndivyo tutakavyobadilisha taifa letu la Kenya. Vile vile katika maneno ya maendeleo ya mabarabara, nimeongea na hao wabunge wenu. Kila mbunge anajua mahali barabara zenu zimefikia. Tumeweka pesa bilioni 8 ya barabara na tumeweka pesa bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge, kuhakikisha kwamba watu wa Meru wasipate ajali tena katika Nithi Bridge. Tuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa pamoja. Contractor tayari yuko pale, tumemaliza compensation ya mambo ya mashamba, sasa hiyo kazi inasonga mbele. Ni mambo ambayo imetusumbua kwa miaka 30. Kuna watu wananiuliza maswali madogo madogo. Kazi mimi nafanya kwa hii Kenya ni kazi ambayo imengojea muda mrefu, na ndio tunafanya saa hizi. Hapa Meru vile vile tumeweka pesa bilioni 20 kutoka kwa Housing Fund kujenga manyumba 2,000 ambayo inaendelea saa hizi, kujenga masoko 17 ambayo inaendelea na zingine 4 ambazo ziko tunafanyiwa kandarasi, kujenga hostels ya vijana wetu. Nikisema maneno ya soko hapa Kangeta, soko yenu karibu inakamilika, ni kweli ama si kweli? Na soko zingine 17. Mimi nataka niwaulize watu wa Meru, serikali gani ilijenga masoko hapa Meru? Soko yenu ya Gakoromone hapa town ndio itakuwa soko kubwa sana katika Kati ya masoko kubwa sana katika taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi tumeanza, na ni kwa sababu nilienda pale mwenyewe nikaona matatizo ya wafanyibiashara wa kina mama mboga pale wanafanya kazi mahali kuna matope, nikasema hiyo soko tutaibadilisha na tutahakikisha kwamba tunawajengea soko mpya, na nimekubaliana na gavana ya kwamba wale wafanyibiashara pale awapangie mahali wataenda kukaa, ndio mimi nifanye hiyo kazi. Ndani ya mwaka moja soko yenu itakuwa imekamilika. Vile vile tumeweka pesa kupitia kwa hiyo housing fund ya kujenga manyumba mahali watoto wetu wataishi katika ma university, TVET, KMTC. Hapa kilomita hata ifiki kilomita 1 ng'ambo hiyo, katika college yenu ya TTI ya hapa Igembe Central, hapo tumewapatia milioni 145 kujenga hostels ya vijana 340. Kumbe ni across the road hapa. Saa hii hiyo kazi inaendelea, na sio hiyo peke yake, tunajenga hostels ya watoto 6,000 hapa Meru County. Kutoka university yetu ya Meru tunajenga hostels ya watoto 1,800 na zile colleges zingine zote pamoja na KMTC. Tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanasoma mahali ambapo kuna heshima na wanasoma mahali ambapo kuna usafi. Hiyo kazi yote ya bilioni 20 inaendelea hapa Meru, na mimi nitakuwa hapa mwezi ujao kwa mapenzi ya Mungu kuhakikisha kwamba hizo kazi zote zinasonga mbele. Vile vile nikisimama hapa Meru, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tuunganishe stima zaidi, na ndio sababu hiyo tumewapatia pesa bilioni 2.3 kuunganisha manyumba 27,000 mpya katika huduma ya stima hapa Meru. In the last 3 years tumeunganisha manyumba 44,000, 44,000 houses in Meru County have been connected to electricity in the last 3 years. We are connecting another 27,000 this year going into next year. Tuhakikishe ya kwamba kila sehemu ya taifa letu la Kenya linashughulikiwa, na tunafanya hivyo katika sehemu zote za taifa letu la Kenya. Nilikuwa hapa nikaenda pale kwa hospitali yenu ya Meru ambayo ni referral hospital, na nikaona ya kwamba iko na matatizo makubwa. Imejengwa siku nyingi lakini haijapanuliwa ya kutosha. Nimetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 1 kujenga hospitali yenu ya Meru level 6. Inaendelea saa hizi. Na hiyo hospitali tutamaliza by December, na tutaweka equipment, na hamutasafiri tena Kenyatta ama kwenda mahali ingine. Mambo yenu mtamalizia hapa Meru na mtasaidia kaunti zingine za sehemu hii. Vile vile wakati nilikuja hapa, huyu John Paul akaniuliza ya kwamba kuna shida ya hospitali hapo. Sasa hospitali ya Nyambene inajengwa saa hizi. Nimeweka hapo shilingi milioni 100 kujenga hiyo hospitali. Hiyo vile vile itakamilika kabla ya Disemba. Na tuhakikishe ya kwamba tunasukuma sekta hiyo ya mambo ya afya. Watu wa Meru ambao wamejiandikisha kwa SHA ni watu 691,000. 45% of people in Meru are registered in SHA. Mimi nataka niwaulize wale wengine ambao hamjajiandikisha, mjiandikishe. Kaunti zingine kama Mombasa imefikisha watu 90%. Tunataka tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya tena atauza ng'ombe yake ama shamba yake ama mali yake kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali, na tumepanga hivyo. Kwa hivyo wananchi, mimi najua kuna watu wengi wamelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Katika hii mkutano kuna mtu amelipiwa na SHA? Hebu nione kwa mkono wale wamelipiwa na SHA. Hao watu wote wamelipiwa na SHA. Alafu unasikia kuna watu wengine wanasema, oh, unajua hii ilikuwa ilienda ikarudi. Mimi nataka niwahakikishie, Hata ile matatizo bado iko kidogo kidogo ndani ya SHA, nitanyorosha, nitasahihisha mpaka tuhakikishe ya kwamba SHA inalipia kila mwananchi. Ile mimi nawauliza nyinyi kama wananchi, kila mmoja wetu ajiandikishe. Ukishajiandikisha mambo ya matibabu, ukienda katika hospitali, na nataka munisikize kwa makini. Ukienda katika hospitali, wewe umeenda uko na homa, uko na malaria, uko na tumbo inakusumbua, kichwa inakusumbua, sijui nini, pale kwa outpatient uende hapo, bora umejiandikisha. Na kama hujajiandikisha, uende hospitali, utaandikishwa hapo moja kwa moja, na ukiandikishwa hapo utatibiwa, na ukitibiwa hakuna kulipa. Wewe unatibiwa, unapatiwa dawa, unadungwa sindano, unapatiwa nini, alafu unaenda nyumbani. Gharama ya hospitali utuachie, serikali italipa. Katika bajeti yetu hii ambayo tumepitisha, nataka mnisikize kwa makini, tumeongeza pesa ambayo itasaidia wananchi kupata matibabu. Tumeweka pesa bilioni 18 ya kuhakikisha kwamba ile primary health care facilities, dispensary, hospitali ndogo ile ya hapo kwa health center na level 4 hospital, yote wananchi akienda pale, tuko na pesa ya kulipia kila mwananchi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu ni ahadi nilitoa ya kwamba nitarekebisha mambo ya afya iweze kufikia wananchi wote. Mimi nawauliza watu wa Meru, hapa tumewaletea pesa ya kujenga stadium hapa Maua. Nimeambia commissioner wetu wa hapa, hiyo mahali ni, nasikia contractor amengojea miezi 2 akingojea, sijui anangojea nani. Wewe bwana commissioner, wiki hii contractor afike pale, wewe ukue pale, tuanze kazi ya kujenga stadium. Maneno ingine tutaongea baada ya habari. Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Meru, mnataka tujenge stadium Maua ama hamtaki tujenge? Niendelee ama nisiendelee? Hebu nione public participation, mnasema tujenge? Basi hii ndio uamuzi ya raia. Sasa kama wewe unataka kuleta maneno hapo, utakutana na mimi ama namna gani? Si tuendelee namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka niseme, kwa sababu leo nimekuja maneno ya shule, lakini mimi nitafika hapa tena kwa mambo yale ambayo ni ya muhimu kwenu. Nitakuja hapa kwa mapenzi ya Mungu mwezi ujao, nikuje nipangane na nyinyi mambo ya title deed, nikuje nipangane na nyinyi mambo ya housing, nipangane na nyinyi mambo ya masoko, tuone vile watoto wetu watasoma. Na mimi nitakuja hapa siku 2 ama 3, mnitafutie mahali ya kulala kabla sijamaliza ile state lodge. Si namna hiyo? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Meru, mnasema tujenge state lodge hapa? Mimi nasikia kuna wengine wanapinga tujenge hapa, si ndio? Nani anasema ya kwamba rais hawezi kulala Nyeri, hawezi kulala Meru, si ndio? Si kama tumejenga state lodge mahali pengine, si tujenge ya hapa? Hiyo watu wawache upuzi bwana, ama namna gani? Tuendelee, si namna hiyo? Na tujenge taifa letu, si namna hiyo? Mimi nimeshangaa sana, kuna watu wengi sijui hawana time, sijui nini, wananiuliza maswali ati oh, mbona wewe umeenda hapa, mbona wewe umeenda hapa. Sasa mimi nauliza nyinyi, mnaniuliza time si yenu, miguu ya kutembea si yenu, mko na haja gani mimi mahali mimi ninaenda? Na kama mko na shida kubwa, ulizeni Roni, huyu Roni hapa. Huyu Roni hapa, Roni Gitonga amekuwa hapa, kijana wa hii shule, amejibu hiyo watu, hata sina ya kuongeza. Huyu Roni ako mbele sana, si huyu Roni anatosha, si ndio? Huyu Roni amesema maneno, umenisaidia kujibu watu walikuwa wananisumbua sana. Yes. Si ndio? So mimi nataka tukubaliane hivi. Mumeniuliza pia maneno ya huyu Roni, ameniuliza maneno ya walimu. Anasema kuna walimu 5 namna hii namna hii, au walimu 5 niwaachie, nitashughulika nao.
Huyu Roni pia amesema basi yenu kidogo iko na upungufu, si ndio? Sasa hiyo basi, wewe bwana mheshimiwa, hiyo basi umesikia vile imesemwa. Sasa mimi nitakupatia, nitatoa milioni 5, wewe utoe milioni 5, tununue basi ya hii shule. Malizana nao. Ile kazi ingine utaniwachia. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee? Kwa hivyo mimi nataka niwaulize ndugu zangu. Unajua kuna watu hawajui tofauti. Wengine wanasema ati nimetembea Kenya sana. Mimi nataka niwaambie bwana, mimi ni mfanyikazi ya wananchi wa taifa letu la Kenya, na niko na majukumu ya kuhakikisha ya kwamba nawasikiza Wakenya wa kila sehemu. Nafika pale mwenyewe. Mimi nataka niwaulize, kama singetembea hapa Meru, shule ya St. Mark ambao wako hapa ingejengwa? Ingejengwa kweli? So mimi nitazidi kutembea Kenya, na mimi siulizi ruhusa ya mtu, na mimi siulizi miguu ya mtu, na mimi siulizi time ya mtu. Mimi nimeajiriwa na wananchi wa taifa letu la Kenya. Hapo nyuma kumekuwa na ubaguzi mkubwa. Rais anatembea sehemu chache. Mimi nimeamua ya kwamba hii Kenya, kila sehemu ya Kenya, kila kaunti ya Kenya, kila jamii ya Kenya ni sawa, na tutawaunganisha na tutawaweka pamoja. Na jukumu yangu kama rais wa taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwaambie wale wananiuliza maswali, mimi si mfalme, mimi ni rais wa kuchaguliwa na wananchi wa Kenya, na mimi ni mfanyikazi ya wananchi wa Kenya, na mfanyikazi lazima afanye ile kazi amepatiwa. Na mimi nafanya hivi, sikizeni bwana, hii Kenya kama mnataka tuibadilishe, we must double our effort and I must lead from the front. Kama mimi mwenyewe ni mtu lazy, Kenya itasonga mbele? Kenya itasonga mbele? Kama ni mimi niwe mtu ya makelele kama hawa, mtu ya kulala kama hawa, Kenya hii itasonga mbele? Hawa watu watupatie nafasi. Sijui kama tunaelewana. I want to tell those people who are asking me questions, I take the honor and the privilege to be leader of this nation very seriously. That is why I apply my mind, I apply my time, and I make sure that I do what I must to transform this nation. I do not want just to be another president in Kenya. I want to transform this nation. And that is why we have to do more, we have to do better, and we have to work harder to make sure that Kenya moves forward. Na mimi, I want to encourage all leaders. Kila mtu afanye sehemu yake. Kila kiongozi, MCA afanye yake na afanye na bidii. Mbunge afanye yake na afanye na bidii. Gavana afanye yake na afanye na bidii. Kila mtu afanye na bidii. Mimi nafanya na bidii. Kama wewe huna bidii, wachana na sisi tulio na bidii. Sijui kama tunaelewana. Nyinyi mnajua kuna watu wamekuwa viongozi katika hii Kenya miaka 50. They have nothing to show for it. Ni kurandaranda tu, kuzurura, nothing. Amekuwa waziri hapa, waziri pale, waziri sijui wapi. Juzi nawaona ati wanafurahi sana kwa sababu ati Wakenya hawakuenda kazini. Yaani Wakenya walipoteza muda. Vile they have wasted all their time for 50 years. They are celebrating when people don't go to work because they have never worked in any place. They have done nothing with their lives. So mimi nataka niwaambie wale majamaa, mnajiaibisha. Na hii uchaguzi iko hapa mbele. Wale watu tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Ni kweli ama si kweli? They will get shocked. Unajua, wanafikiri ya kwamba wanaweza kutuadaa, wanatubeba ufala. Mtu ambaye hana record ya kufanya kitu chochote. Nyinyi mkipima wale watu wako na ajenda kweli ya kupeleka Kenya mbele? Si mumewasikia wakikuja hapa, wakisimama hapo barabarani, wanaongea vile tutajenga shule, wanaongea vile tutazalisha kilimo, wanaongea vile tutapata mambo ya matibabu. Si wakikuja hapo ni Kasongo sijui nini, ati ile kazi kubwa wamefanya ati nikutafutia mimi jina ati Kasongo.
Wale watu ni mafala sana bwana. Sio kama tunaelewana. You know, people who have no plan, no agenda, no program, nothing. Wanazungusha tu maneno hapa ya bure, na wanafikiria ya kwamba ati Wakenya hawatofautishi kati ya mtu mwenye ako na agenda na mtu ya makelele. Wanafikiri kelele ndio Kenya, Wakenya watapigia kura. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Meru, tunatembea pamoja kwa hii safari ama mko na mpango ingine? Pamoja kabisa, tubadilishe Kenya. Hebu nione kwa mkono wale wanasema tutatembea pamoja tubadilishe Kenya. Meru hoye! Asanteni sana, mimi nawapenda. Murungu abutharime. Thank you very much.